Hello, naitwa Kassa Seif wa Kassa Online TV na siku ya leo ninakwenda kukuletea sababu ambazo zinapelekea watu wengi sasa hivi kushindwa kumudu ndoa zao, kushindwa kumudu mahusiano yao, kushindwa kukaa kwa muda mrefu pasina kuwa na migogoro. Kila siku moja ikipita ikiwa na salama, basi kesho kunatokea migogoro. Na leo hii nataka nikupatie sababu kadhaa, almost 6, ambazo zinaonyesha ni sababu gani zinapelekea watu wengi sasa hivi wakiingia kwenye mahusiano wanakuwa wana changamoto kubwa sana. Na kitu cha kwanza ambacho leo hii nataka nikwambie ni kwamba kile kitendo cha watu kutokuwa na stara ya mavazi, kitendo cha watu kutokuwa na stara ya mavazi kimepelekea anguko kubwa la maadili, ambalo anguko hilo limepelekea wanamume wengi kutokuwa na uwezo wa kuhimili kukaa sehemu moja. Yaani, ninachokimaanisha katika kipengele hiki, pindi ambapo wanawake wengi watakuwa wanakaa pasina kuwa na stara ya mavazi yao, wanamume wanapowaona ndivyo wanavyozidi kupunguza uwezo wa kuwa na, tuseme kitu kama ashk au uwezo wa kuhisi tamaa ya kuwa na mwanamke hata kama ni mkewe. Pindi anapoona sana, akatizama sana movies ambazo zinakuwa hazina maadili mtaani, kaona sana, au yeye mwenyewe kashaona sana kabla hata kuingia kwenye mahusiano, ile inampelekea kushuka kwa hali yake ile ya uume ya kujihisi kwamba ninamhitajia mwanamke. Na ndio maana pia watu wengi sasa wamekuwa na matatizo ya nguvu za kiume, kwa sababu ile hali ya kuhisi kuhitaji imekuwa iko mbali sana, mpaka ivutwe, mpaka watumie madawa na vitu kama hivyo. Sasa kile kitendo kinachopelekea watu kupoteza ile hamu ya kuwa na kufanya jimai imekuwa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea ndoa nyingi zisiwe na hamu, amsha amsha ile ya kuwahitajia wenza wao. Hasa hili linakuwa linawakuta sana wanamume. Na katika kipengele hiki manake ushauri mkubwa ni kwamba wanamume wengi wajiepushe aidha kuangalia porno videos, video ambazo hazina maadili zile chafu, waepuke kuwa na tabia ya kutizama tizama watu ambao hawajakuwa na stara, wanawake ambao mavazi yao si sahihi. Hizi zote vinapelekea mtu kushuka ari ile, hata kama ni mkewe kumuona ni wa kawaida. Na hata kama ukiwa nyumbani, basi pendelea ni bora uwe na mkeo ukamtizama yeye kuliko ni kutizama watu wengine. Yeye ndio anaweza kukupa ari wewe ya kuenenda majambo kama haya. Na sababu nyingine ambayo inaweza kumpelekea mtu akawa amepoteza uwezekano wa kudumisha ndoa yake au uwezekano wa mahusiano kutokuwa ni ya muda mrefu ni utafutaji kuwa hafifu. Ndoa zinahitaji matunzo, ndoa zinahitaji watoto wasome, ndoa zinahitaji mambo mengi. Ndoa si tu jimai, ndoa zina mambo mengi ambayo mwanamume anapaswa kuyafanya kwa mwanamke na mwanamke anapaswa kuyafanya kwa mwanamume. Mwanamume anatafuta, mwanamke anatafuta. Kuonana kwao ni usiku wakiwa wamechoka. Uwezo wa kujadili masuala yanayohusiana na relationship ni mdogo. Wanaangalia labda usiku tu labda maisha. Kadiri muda unavyozidi kwenda, kuchokana kunavyozidi, ndivyo watu wapya wanavyozidi kutokea kwenye maisha ya hawa wenza. Na mwisho wa siku, ikiwa wataingia kwenye mahusiano ambayo ni si mahusiano ambayo ni legal, ambayo ni halali, yanapelekea watu wengi sana kushindwa kuendelea na mahusiano yale ambayo walikuwa nayo mwanzo, na hatimaye mahusiano yanakwisha. Yaani ni vijisababu vidogo vidogo tu ambavyo ukiviangalia ni watu wanatakiwa wafike mahali wajipange. Lazima wawe na muda maalum wa kukaa kama wanandoa au watu walio katika mahusiano waweze kukaa pamoja wakijadili, kama ni maisha wajadili maisha. Ikifika mahali iwe ni swala la intimacy, kuongelea masala ya mapenzi ama mahusiano. Ifike mahali watu hawa waweze kuwa na muda maalum ambao unaweza ukawafanya wao wakakaa pamoja, na baada ya kukaa pamoja wakajadili majambo yao. Lakini kama itakuwa ni utafutaji tu, utafutaji tu, utafutaji tu, inafika mahali hamu na ari ya ndoa inaenda inadhoofika. Lakini pia utafutaji kuwa mwingi unapelekea watu wengi kuwa na changamoto ya kisaikolojia. Mtu akiwa na deep stress, stress nyingi sana, mwisho wa siku anajikuta ari ya kufikiri na kuwaza kuhusiana na aidha jimai, aidha upendo ule kwa mkewe au mume wake unaenda unapungua. Watu wanahitaji kuwa pamoja mara nyingi sana. Hata kama watakuwa wako wanatengana kwa sababu ya utafutaji, lakini wanahitaji kupata ample time, wapate muda fulani, hata kama ni weekend, muda mrefu washinde pamoja, watengeneze ile bond. Sasa watu wanakutana katika mahusiano au wanaoana, tangu wanaoana mpaka wanamaliza miezi 6, wanamaliza mwaka, wapo tu wana ubize ambao ubize ule unakuwa Unapita kiasi. Lakini pia jambo la tatu ambalo pia ni la msingi na ni jambo ambalo linaweza likasababisha kutokudumisha ndoa kutokudumu, ni kukua kwa teknolojia. Mojawapo ikiwa ni simu na mbili ikiwa ni social media. Mitandao ya kijamii imekuwa ni mchango mkubwa sana kufanya ndoa nyingi sana zisiendelee. Na sababu kubwa inayofanya ndoa nyingi zisiendelee ni kwa sababu social media zimekuwa zina mambo mengi. Watu wanaishi kupitia social media. Watu kila tukio linalotokea katika maisha yao wanaliposti katika social media. Watu kila ambalo linatokea kule wanataka walitizame yale mambo. Kwa mfano, kuna mtu mmoja siku moja alisema wanamume wengi ambao, anyway, si point ya msingi sana kuizungumzia, lakini kama utakuwa umeingia kwenye mahusiano deep, kuna vitu vingine vinafundishwa katika mitandao ya kijamii ni feki. Ukiwa wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii, kila muda mitandao ya kijamii, kila muda mitandao ya kijamii, hasa Instagram, kuna vitu vingi vinakwenda kule ni feki, maumbo ya watu feki, maneno yanayoongea ni feki, vitu vingi ni feki, vichache sana ambavyo unakuta ni vya msingi na ambavyo watu ambavyo ni vya msingi hawaendi kuvitizama. Sasa ukiwa deep sana kule, kuna vitu kadiri unavyokuwa deep ndivyo unavyozidi kujifunza mambo ambayo pia si sahihi. Lazima upate kama ni account maalum ambazo hizi zina mafunzo, zinaweza zikanifundisha kitu ambacho kinaweza kikanisaidia kwenye maisha yangu ya ndoa ama relationship au maisha yangu kwa ujumla. Lazima ufike mahali uchague ni social media ipi, ni account ipi inaweza ikanisaidia. Kama ni YouTube, fuata account ambazo zinaweza zikawa ni msaada kwako kukusaidia katika majambo mbalimbali. Lakini utumizi wa simu sasa hivi umekuwa ni mbaya sana. Watu wamefika mahali simu kila mtu anaificha. Simu imekuwa ina mapassword mengi. Ndio, password ni muhimu, unaweza kupoteza simu yako. Vitu vingi ulivyovisave mle vikiwa viko open, ndio unaweza mtu akachukua akavitumia ambavyo haistahili. Lakini kwa uhalisia simu utumizi wake umekuwa mbaya kwa sababu mtu hata anaweza akakosea namba akakupigia wewe, ukasevu mapicha ya ajabu, ukasevu picha ambazo si watu ambao hawapaswi kuwepo katika maisha yako, sababu tayari wewe uko na relationship. Yaani kuna mambo kibao ambayo utumizi wa simu umekuwa ni changamoto, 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 changamoto. Lakini pia kitu kingine ambacho kinakosekana, kinakosewaga hapa na wanandoa wengi ni tabia ya kutajasasu. Kutajasasu ni tabia kupekua pekua. Umeshika simu ya mwenza wako, ndio umepekua, umefanyaje, umefanyaje. Kuna vitu vingine unaweza kukutana navyo mle vika kudiscourage. Kuwa na nidhamu ya utumizi wa simu. Na wewe pia ambaye hutakiwi kushikiwa simu yako, lazima uwe na nidhamu. Una save nini katika simu yako? Picha gani una save? Video gani umesave? Message gani na watu gani unaohusiana nao? Lazima ifike mahali uwe na nidhamu ya kuhakikisha kwamba simu yangu ikishikwa na mwenza wangu, kwa mfano umeumwa ghafla, simu yake ina credit, lazima atashika, apige simu kwa daktari, kwenye ambulance, kwenye bodaboda, kwenye gari, waje kuchukua kupeleka hospitali. Sasa ikiwa utafanya hivyo wakati simu yako ikiwa na password na umezirai, haiwezi kusaidia. Ikiwa utafanya hivyo wakati simu yako iko on, una vitu vya ajabu umesave, italeta migogoro ambayo hata mtu anaweza akakudampu kwa sababu unaumwa, lakini akajikuta ameghadhibika kutokana na mambo ambayo wewe yamo ndani ya simu yako. Hivyo ni muhimu sana kuepuka hili, kwa sababu kama lisipokuwa lina utumizi mzuri, simu na social media inaweza ikapelekea ndoa nyingi zikaweza kuwa matatani, mahusiano mengi yakawa matatani. Lazima uwe makini sana unaposema mimi sasa nimeamua kuingia kwenye ndoa, mimi sasa nimeamua kuingia kwenye mahusiano. Lazima ifike mahali uwe na nidhamu ya kuhakikisha kila ambalo unalienenda linakuwa na nidhamu na haliwezi likamuumiza mwenza wako, kwa sababu utakavyomuumiza iko siku na wewe utaumizwa. Lakini pia jambo lingine ni watu kutokusoma dini. Katika dini ya Kiislamu wamesema ukitaka kuoa mwanamke, oa katika mambo manne. Angalia uzuri wake, dini yake hiyo. Angalia uzuri wake, namna ambavyo wewe umepata mvuto naye. Lakini pia angalia ana dini, lakini pia angalia nasaba yake. Tizama nasaba yake kwao kule, katika nasaba yao kukoje, mfumo wa dini wa kifamilia ukoje, kuna maradhi ya kurithi kama kifafa, sijui degedege, vitu gani unavitizama. Lakini mwisho kabisa unaangalia huyu mtu kusoma kwake ama mali zake. Hivi ni vitu vinne ambavyo tumeshauriwa unapotaka kwenda kuoa lazima uhakikishe mwanamke anavyo. Lakini ukiona hivi vitu vyote si vya msingi sana, shika kimoja ambacho ni dini. Dini inampa mtu mwongozo sahihi wa maisha. Hivyo usipofuata suala la dini, ukamchukua mwanamke kwa kufuata suala la uzuri wake tu, au wengine wanaangalia labda mwanamke akiwa na good shape Anaona huyu ndi mwanamke. Siku shepu ikiporomoka, manake hatakuwa mwanamke. Ukiangalia dini yake, manake dini yake na maadili ndani yake. Huyu mtu atajiheshimu, atajihifadhi, atajistiri vizuri na atawaheshimu wazazi wako na atakuheshimu, kwa sababu vitu vyote hivi vinapatikana kutoka kwenye dini. Hivyo kama utazingatia swala la dini linakuwa ni muhimu. Lakini pia dini inamfanya mtu kuwa na hofu ya Mungu, inamfanya mtu kujua namna gani ambavyo anatakiwa kumheshimu mume wake, kwa sababu tumeambiwa unatakiwa mwanamke ili aweze kwenda mbinguni au peponi, anatakiwa aweze kusali au kuswali, aweze kumtii mume wake, kumtii Mwenyezi Mungu, lakini pia atii na mume wake. Akifanya hivi kwa utulivu, basi pepo ni ya kwake. Sasa kama mwanamke afuati miongozo ya dini, hilo ni tatizo. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukakizungumza siku ya leo ni wanamume kutokujua psychology ya wanawake. Wanamume wengi kutokujua psychology ya wanawake. Tumesema mwanamke ana hamu ya kufanya jimai mara tatu kwa siku, kwa wiki. Kila mara unamlazimisha, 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 inapoteza hamu ya kwake yeye kushiriki lile tendo. Mbili, mwanamke anapenda sana kujaliwa, anapenda kuthaminiwa. Kujaliwa kwa maana kwamba mpatie vitu hata kama ni vidogo, mletee, mpatie, anapenda. Mwanamke anapenda pale anapokuwa ana maumivu, kaa naye karibu na pia umtizame. Muulize shida yake ni nini. Muulize anataka tusolve vipi tatizo alilonalo. Kaa naye karibu, sio anakuwa na matatizo unaondoka, anakuwa na matatizo hujali. Mwanamke anapenda kujaliwa. Unaweza ukajikuta umemlisha kijiko kimoja mwanamke akaonyesha upendo wa hali ya juu sana. Unaweza ukajikuta umekaa naye karibu, ukachagua siku maalum ukasema mimi nitakaa na wewe, na licha ya kukaa na wewe leo tutakula pamoja kuanzia chakula cha asubuhi, I mean breakfast, lunch mpaka dinner tutakuwa pamoja na lazima tule pamoja. Kile kitendo mwanamke anapenda. Imefika ni wakati wa kwenda kliniki, basi uonyeshe kwamba kweli umeguswa na yeye kuwa mjamzito, basi msindikize kliniki. Ukifika kliniki, kwa mfano serikalini, hospitali za serikali, wanawake wanakuwa wengi sana. Mwanamke aliyekwenda na mwanamume pale kliniki na akafika pale na mume wake huwa anajihisi vizuri na raha kubwa, na hasa pale ambapo anasema waliokuja na waume zao, tafadhali naombeni mje kuanza kuingia kuhudumiwa au kupimwa. Mwanamke huwa anajisikia raha sana. Sasa wewe unamsukumiza tu, nenda mwenyewe bwana. Ujauzito ndio ni wa kwake, lakini umetoka kwako. Kumbuka mwanamume ndiye anayetoa kimelea kinachokwenda kwa mwanamke na kuzaa na kutengeneza ile hali ya kuwa ni mimba. Hivyo lazima ifike mahali ujue kumpeleka hospitali mkeo au mpenzi wako au mwenza wako ni jambo moja kubwa sana ambalo unamtengenezea value kubwa sana katika maisha yake. Lakini haitoshi, anaumwa, mpeleke hospitali. Sio bwana fedha hiyo hapa, hata ungempa milioni 1 aende hospitali ya kodi gari afanyaje? Mwisho wa siku ataenda kashikwe na madereva wamsaidie kwenda kule kama atatokea amezidiwa. Wewe uko wapi? Lazima ifike mahali mwanamume ushiriki. Mkeo anataka kwenda hospitali, pesa ipeleke hospitali. Kinachompeleka hospitali ni wewe. Unaweza ukajikuta unafika kule umemponyesha kwa sababu tu ya upendo na ukarimu uliomwonyesha. Mwanamke anataka kujaliwa. Psychology ya mwanamke ni kubwa. Mwanamke anataka ifike mahali akisema asikilizwe. Mwanamume unatakiwa, mwanamke hata kama atasema maneno yake yale 8,000 kwa siku, wewe yale machache yako unapotoa maamuzi ni maamuzi yawe na hekima. Mwanamke anataka afike mahali I express his feelings, msikilize. Mwanamke anataka akipika chakula chake, ebu msifie kwa kile chakula. Watu wengine zamani, wazee wetu walikuwa, mwanamke akipika chakula hata akigundua chumvi imezidi, anamwambia mke wangu niongeze tena, chakula cha leo kitamu sana, niongeze na tena chakula cha wewe. Hata pametokea kamchanga unamkosoa na unamfedhehesha mkeo, tena usikute mbele za watoto, kitu ambacho hakifai. Lazima ujue mwanamke kitu kidogo sana kinaweza kikamteka na kikamfanya aonekane anajihisi mimi nipo na mtu, anajihisi niko sehemu salama na si kumdhalilisha. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua, mwanamke anapenda sana kutambulishwa mbele za watu, watu ambao wako wanakuzunguka, anapenda sana atambulishwe. Hivyo ni vitu vya msingi sana vidogo vidogo ambavyo kama utavifanya vitadumisha ndoa, lakini kutokufanya hivyo manake unaenda kuharibu ndoa yako. Mimi naitwa Kassa wa Kassa Online TV na hapa ninafika mwisho, huku nikikutaka usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Asante.